Asante kuangalia Wafupi Media. Ili uwe wa kwanza kwa habari zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Mserbia Zoran Maki amemjibu beki kutoka nchini Kenya Joash Onyango ambaye anatajwa kuwa kwenye mpango wa kuwasilisha maombi ya kuvunjwa kwa mkataba wake. Onyango anatajwa kuwa mbioni kufanya hivyo kufuatia kutoridhishwa na maamuzi ya kocha huyo kutoka nchini Serbia ya kumweka bench na kuwatumia mabeki Henock Inonga na Mohamed Ouattara katika michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara waliocheza hadi sasa. Katika michezo hiyo Simba ilishinda mabao 3-0 dhidi ya Geita Gold Football Club na mabao 2-0 dhidi ya Kagera Sugar, mechi zote zikipigwa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, huku safu ya ulinzi ikiwa chini ya Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Henock Inonga na Mohamed Ouattara. Zoran amesema Inonga na Joash Onyango tayari walishakuwa na muunganiko mzuri, hivyo anachokifanya kwa sasa ni kutengeneza combination nyingine katika safu hiyo kwa kumpa nafasi kubwa Ouattara ambaye ameonekana kuwa mtulivu kwenye michezo aliyoicheza. Amesema hajapata muunganiko mzuri katika kila nafasi, hivyo atahakikisha kila safu inakuwa imara na kumpa nafasi kila mchezaji kwa ajili ya kupata combination nzuri. Kocha huyo amesema katika safu ya ulinzi licha kupoteza mchezo wala kuruhusu bao, lakini bado ana kazi kubwa ya kuifanya safu hiyo kuwa imara zaidi na wapinzani kutopata nafasi. Simba ambayo inajiandaa kuivaa Nyasa Big Bullet ya Malawi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Septemba 9 hadi 11 mwaka huu. Kabla mchezo huo inakabiliwa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya KMC Septemba 7 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Katika kujiandaa na michezo hiyo itakayochezwa mwezi ujao, Simba itacheza michezo ya kimataifa ya kirafiki katika michuano maalum iliyoandaliwa mjini Omdurman, Sudan na klabu ya Al Hilal. Katika safari ya kuelekea Sudan, Zoran atawakosa Aish Manula, Kapombe, Mohamed Hussein pamoja na kipa namba 2 Beno Kakolanya kutokana na kubaki nchini kwa majukumu ya timu ya taifa, yani Taifa Stars. Ikiwa Sudani itaanza kushuka dimbani Jumapili ya wiki hii na Asante Kotoko kabla ya kuhitimisha Agosti 31 mwaka huu kwa kucheza dhidi ya Al Hilal. Baada ya mechi hiyo itakuwa ya pipa kurejea Dar es Salaam tayari kwa mechi nyingine ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya AS Arta Solar 7 ya Djibouti inayoundwa na baadhi ya nyota wakubwa waliowahi kucheza klabu kubwa Ulaya, kiungo Mkameruni Alex Song na winga Solomon Kalou raia wa Ivory Coast. Song aliwahi kuichezea klabu ya Arsenal ya England na Barcelona ya Hispania, wakati Kalou anakumbukwa kwa kazi kubwa aliyoifanya Chelsea wakati akitumikia.
Asante kuangalia Wafupi Media. Ili uwe wa kwanza kwa habari zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.